Ndugu zangu, kuna msemo wa wahenga ambao unasema kulea mimba si kazi, kazi ni kulea mwana. Nafikiri ni msemo wa kawaida sana, lakini pengine tu watu huwa tunauchukua tu casual. Huu msemo ni wa muhimu sana, tena wa kuzingatiwa sana, kwa sababu kulea watoto si tu kuandalia chakula, kuwapeleka shule, kuwapatia makazi na malazi bora. Hapana, tunatakiwa kuandaa kwa maisha ya uhalisia, yale ambayo wanakwenda kuyafesi wakati wa utu uzima. Hii ni kwa sababu wanapokuwa wakubwa watakutana na changamoto za kufanya maamuzi, watakutana na changamoto mbalimbali za kujenga maisha yao. Sasa tusipowaandaa, manake watapokuwa ukubwani watapata tabu sana. Wazazi wengi leo hii mtakubaliana nami, tunazingatia zaidi kuwapa watoto matunzo na sio mafunzo, sio malezi. Tunawapa tu matunzo na sio malezi. Watoto wetu tunahangaika, wameenda shule nzuri, sijui sante nani, sante nani, wamevaa nguo nzuri, wana usafiri mzuri, wanalala mahali pazuri. Hayo ndio kiu ya kila mzazi kuhakikisha kwamba anatokea kwa watoto wake. Lakini hatuwaandai kukabiliana na changamoto za utu uzimani. Matokeo yake ndugu zangu, wanapoingia kule kila kitu anakiona ni kigeni, na hivyo maisha kwao yanakuwa ni magumu sana. Sasa katika video hii ya leo tunakwenda kuangalia mambo 7 ambayo wazazi ni lazima kuwaeleza watoto wetu wakiwa wadogo. Yaani hayo mafunzo ni ya kila mara, ya kila mara, ili yale matunzo tunayowapa yaungane na haya malezi, basi watakuwa watu bora zaidi. Mafunzo haya yatawasaidia kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi ukifika, lakini namna ya kukabiliana na changamoto wanapokutana nazo, lakini kuwa watu wenye kuwajibika na kujiamini pia. Karibu sana, twende pamoja, tuanze sasa kuona mambo haya. Jambo la kwanza ambalo wazazi tunatakiwa tuwaambie watoto wetu ni kuwa wakarimu lakini waweke mipaka. Kuwa mkarimu lakini kuweka mipaka. Ndugu yangu, waambie watoto wako kwamba ukarimu ni sifa nzuri sana tena muhimu ambayo inawafanya waelewane na watu vizuri, lakini muhimu pia wajifunze kusema hapana pale inapobidi kufanya hivyo. Wafundishe kwamba si kila mtu atakuwa na nia njema kwao na ni wajibu wao kujilinda dhidi ya watu wanaotaka kuwatumia vibaya. Taking them for advantage. Yaani kuna watu ambao wakishakuona akikuomba unampa, akikuomba unampa, basi yeye hajifikirishi, yaani hahangaiki tena, kwa sababu akitaka si atakwambia wewe utampa tu. Kwa sababu matokeo yake kuna wakati ambao na wewe unazidiwa. Kwa hiyo wafundishe kuwa wakarimu lakini waweke mipaka. Waonyeshe umuhimu wa kutambua tofauti kati ya kusaidia wengine kwa upendo lakini na kutoruhusu watu kuwatumia vibaya. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo lazima tuwe tunateta na watoto wetu hata katika umri mdogo. Lakini jambo la pili, wajue kwamba kushindwa ni ngazi ya kuelekea kwenye mafanikio. Kushindwa ni ngazi ya kuelekea kwenye mafanikio. Watu wengi wanaogopa sana kushindwa. Sasa waeleze watoto wako kuwa maisha ni safari yenye changamoto na kushindwa ni sehemu ya safari hiyo. Wasaidie kuelewa kuwa kushindwa sio mwisho wa kila kitu, bali ni fursa ya kujifunza na kukua zaidi. Ni vizuri ukawahimiza kuwa na moyo wa kujaribu tena na tena, kutafuta njia mpya, ikishindikana hii tafuta njia mpya, kuhakikisha kwamba malengo ambayo wanayaweka yanakuwa malengo yenye mafanikio. Lakini wanapokata tamaa, wanaposhindwa, basi yale malengo hayawezi kuyafikia, kwa hiyo mafanikio kwao hayawezi kupatikana. Ndugu yangu, mafanikio makubwa duniani yamejengwa juu ya watu ambao walikubali kushindwa na wakaanza upya tena na tena na tena bila kukata tamaa. Watafutie mifano watoto wako, waeleze juu ya jambo hilo. Lakini jambo la tatu ambalo pia ni la muhimu sana watoto wako walijue toka wanapoanza waendelea kukua ni kwamba usimamizi wa fedha ni ujuzi muhimu wa maisha. Usimamizi wa fedha. Wafundishe umuhimu wa kupanga bajeti, kuweka akiba, kutumia pesa kwa busara. Wafundishe watoto wako hilo mapema. Watoto wengi tena wanaotoka kwenye familia zinazojiweza huwa hawaangalii jambo, kwa sababu akisema nataka pesa anapewa, nataka hiki anapewa, wala hata ulizwa umejipangaje, utatumiaje, anapewa tu. Sasa watoto kama hawa wanapokuwa wakubwa kule wanashindwa kutengeneza maisha yao vizuri. Waeleze watoto kuwa pesa sio kila kitu, lakini kutokuwa na nidhamu ya kifedha kunaweza kuwaletea matatizo makubwa maishani. Ndio maana wakati mwingine hebu mtoto anapo shule inafunguliwa, mwambie namba bajeti yako. Au anajua kupanga bajeti yake, na wewe uichambue ile bajeti, penye maswali muulize maswali, lakini hata wakati wa kutekeleza ile bajeti lazima ufuatilie ili kumtengeneza huyu mtoto au yule mtoto ambaye baadaye anaweza kusimamia fedha zake mwenyewe. Wape mfano wa jinsi matumizi mabaya ya fedha yanaweza kusababisha madeni na msongo wa mawazo. Watu ambao wametumia fedha vibaya, wameishia kukopa, wameishia pengine kufa kwa ajili ya kuwaza au kujiua kabisa, au yani wameishia mahali pabaya. Kwa hiyo watoto lazima wajijue mapema kwenye jambo hili. Wawekee msingi ya matumizi bora kwa kuwaonyesha thamani ya pesa na jinsi ya kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Hilo ni jambo la tatu ambalo ni muhimu sana watoto wetu wajue kwamba usimamizi wa fedha ni ujuzi muhimu sana katika maisha yao ambao kila mtoto lazima awe nao. Jambo la nne ni kwamba heshima inapaswa kutolewa na kupokelewa. Nimenipata hapo? Heshima inatakiwa kutolewa na kupokelewa. Heshima ni msingi wa mahusiano mazuri tena na mafanikio maisha. Hiyo wanasema it goes without say, yani mtu yote anaelewa kwamba mahali unapokuwa na heshima mahusiano yanakuwa mazuri na mafanikio yanapatikana. Sasa wasaidie watoto wako kuelewa kuwa ni muhimu kuwaheshimu wengine bila kujali hadhi au nafasi yao katika jamii. Waheshimu kila mtu. Lakini pia wafundishe kuwa wanapaswa kudai heshima kutoka kwa wengine, wasikubali kudharauliwa. Na naposema kudai heshima haimaanishi unaenda kuomba sasa, wewe naomba uniheshimu jamani, mimi mkubwa wako uniheshimu, mimi nitafanya hivi niheshimu. Hapana. Wajengee misingi ya wao na matendo na tabia njema itakayo command respect kwa wanajamii, itakayofanya jamii waheshimu zaidi. Kwa hiyo waambie kabisa heshima haidaiwi, huwezi kudai heshima. Heshima inapatikana kulingana na mambo yao. Lakini wasikubali mtu apotezee, yani awachukulie poa, wasikubali hilo. Kama mimi naheshimu wengine, basi na mimi nina haki ya kuheshimiwa kulingana na matendo yangu. Hilo ni jambo la nne ambalo ni muhimu watoto kulijua wakiwa bado wadogo. Jambo la tano, wafundishe watoto kusikiliza hisia zao za ndani. Kusikiliza hisia zao za ndani. Mara nyingi mwili na akili huwa vinatuma ishara fulani ambazo zinaonyesha kuwa kuna hali fulani inakuja sio salama au ni salama au sio ya kawaida, lakini mara nyingi huwa tunapoteza tu, hatutaki kusikiliza ndani. Wengi tuko namna hiyo. Sasa wahimize watoto kusikiliza sauti ya ndani inayowaonya pale wanapohisi hali isiyo ya kawaida, na wakisikiliza waichukulie hatua. Waeleze pia kuwa si kila mtu atakuwa mwema kwao na si kila nafasi inayokuja mbele yao basi nafaa kuikubali. Kwa hiyo inapotokea mtu au nafasi inatokea mbele inaonekana kama nzuri, wasikilize, watoe nafasi kwa sauti ya ndani ili waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa sababu kufuatilia hisia zao za ndani kunaweza kuwa kinga dhidi ya hatari ambayo inaweza kujitokeza katika maisha yao. Kwa hiyo wasiwe watu wanaojiendea tu. Mwili wao na maumbile yao yalete maana kwenye mambo wanaoenda kuyatekeleza. Wawe na uwezo wa kusikiliza hisia zao za ndani na kuzichukulia hatua, sio kuzipotezea. Hiyo ni fundisho la tano ambalo wazazi wanatakiwa waongee na watoto wao wakiwa bado wadogo. Lakini jambo la sita ambalo na yenyewe ni muhimu sana watoto wakawa wanakuwa wakiwa wanalijua ni kwamba maamuzi yana matokeo. Tumezoea kusema kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Mimi leo nasema maamuzi yana matokeo. Yaani mtoto wako ajue kwamba kila uamuzi, uwe mkubwa au mdogo, ambao wanaufanya leo, unayo athari kubwa katika maisha yake ya baadaye. Alijue hili. Kwa hiyo kama leo anaamua yeye kutokwenda shule, ajue maana yake nini baadaye. Kama yeye anaamua kusoma sana sasa, ajue maana yake nini baadaye. Kama yeye anaamua kuwa mtoto asiye na heshima, mtoto asiye anayetumia fedha ovyo sasa, ajue inamaanisha nini baadaye. Ndugu yangu, wasaidie watoto wako kuelewa tabia zao za leo zinaweza kuathiri fursa wanazoweza kuzipata kesho au kuzikosa kesho. Wape mifano halisi ya jinsi maamuzi mazuri yalivyoweza kuleta mafanikio na jinsi maamuzi mabaya yalivyoweza kuharibu maisha. Kwa sababu hii utakuwa ni mtindo wako wa maisha kila wakati, basi mifano itakuwa inajitokeza jinsi maisha yanavyoendelea. Ongea nao mara kwa mara juu ya maamuzi yao ya leo yanaweza kuleta matokeo mabaya kesho. Wawezeshe kufikiri kwa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote ili kuepuka majuto baadaye. Sasa majuto ni mjukuu, eh? Sasa kwa nini tufikie kwa mjukuu hata mtoto wenyewe hatujamzaa? Basi hilo ni la sita. Lakini la saba na la mwisho, wajue kwamba hawawezi kuwa peke yao. Hawawezi kuwa peke yao. Waambie kwamba maisha yana changamoto nyingi na hakuna mtu asiyeweza kupitia, ambaye anayeweza kupitia kila kitu peke yake. Hakuna. Hakuna kabisa. Uwe na fedha kiasi gani, uwe na uwezo na elimu kiasi gani, hakuna binadamu anaweza kufanya kila jambo peke yake. Tunategemeana. Tunategemeana. Kwa hiyo kutoka hapa pa mwanzo, wahimize watoto wako kuwa wazi kuhusu hisia na changamoto zao Na pale wanapotakiwa kutafuta msaada, watafute msaada wanaohitaji bila kuwa na wasiwasi, bila kuogopa. Waambie kwamba haijalishi ni hali gani wanapitia, watakuwa na wewe kama mzazi, watakuwa na ndugu zao na wanafamilia wengine na wanajamii wengine ambao wako tayari kuwapokea kwa upendo. Unajua kitendo cha kujua kwamba kuna msaada wa upendo mahali naweza kupata kwa wanafamilia kunasaidia zaidi kumpa mtu ujasiri hata kwenye kufanya maamuzi. Lakini kunamsaidia mtu atakuwa na ujasiri katika kushindana na changamoto za maisha ambazo anakutana nazo. Unapohisi upweke, hata uwezo wako wa kukabili changamoto, ujasiri wako unapotea kutokana na ule upweke. Kwa hiyo waambie watoto wako hawako peke yao. Hawako peke yao. Jamii ipo, wewe mzazi upo, na wakati wote uko tayari kuwapokea wanapolazimika kufanya hivyo. Ndugu zangu, katika safari ya kuwalea watoto wetu, nafikiri haya mafunzo 7 ambayo nimeyatoa leo hii yatatusaidia kuwajengea watoto wetu kuwa watu wazima wanaojiamini. Lakini itatukumbusha sisi watu wazima ambao pengine tumejisahau kwenye hili, tumekazana kutunza, tumesahau kulea. Kutunza tunajitahidi kabisa, lakini kwenye kulea tunasahau. Basi leo nimekupa vipengele 7 ambavyo ni vizuri ukavizingatia ili uweze kulea mtoto wako. Sambamba na yale matunzo, basi atakuwa mtoto ambaye kweli kesho atakuwa na yeye ni mzazi ambaye anajiamini, anaweza kufanya maamuzi bora, anaweza kumanage fedha zake inavyopaswa, anaweza kuheshimu na kuheshimiwa, mtu anayeweza kutunza utu uzima wake. Basi naamini utakuwa umefurahia video hii, naamini umepata mafunzo, kuna jambo utakuwa umelipata ambalo utakwenda kulitumia. Basi kama hivyo ndivyo video imekubariki, usiache kulike, usiache kushare pia kwa wengine ili na wengine waweze kujua mambo haya muhimu sana. Lakini kama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, basi nikukaribisha usubscribe ili uwe unaendelea kupata video zingine zinazokuja na hata zilizotangulia, zote zenye maudhui ya namna mbalimbali, lakini lengo kuu likiwa kuifanya dunia hii kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Niendelee kuomba kuangalia video zingine nyingi na nyingi tena na tena ili tuweze kupata mafunzo ya pamoja kuhusu maisha. Asante sana and bye for now.